Dodoma ilikuwa inachukuliwa kama ni timu ambayo ni kama mtoto wa nje ya ndoa wa Yanga, umeelewa? Yaani ambaye Yanga anaweza akamkataa kwamba sio mwanangu au akamkubali ni mwanangu kutokana na jinsi ambavyo watu kwa wanahisi. Mimi kwenye kipindi nikazungumza nikasema hata kama kuna mazingira ambao watu wanazungumza kuhusiana na Dodoma na Yanga, lakini mimi najaribu kuwaona wachezaji ambao wana matamanio ya mafanikio yao. Mwisho wa siku unaweza ukaagizwa fanya hivi au usiagizwe au kwa mazingira akawa hivi, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo ni wewe sasa itabidi ukavifanye. Si ndio? Unanielewa vizuri? Mimi binafsi ninaona kama kufeli huku sio kufeli kwa kocha, huku ni kufeli kwa uongozi wa Yanga ambao waliamua kumfukuza kocha kipindi ambacho yeye ana ushindi mkononi. Kulikuwa na haja kama kipindi kama hiki kama ingekuwa ndo ameshafungwa sasa hivi tuseme Pedro Gonçalves, mimi ningeona ilikuwa sahihi kufurushwa kwa sababu tayari timu imeshafungwa. Umeelewa? Timu imeshafungwa, kwa nini tufungwe?
Yes bwana, kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Lugano Israel, kocha wa mwezi amechaguliwa kocha Pedro ambaye Yanga walimwona hafai na hatimaye amekuwa kocha wa mwezi, lakini Yanga pia amepoteza dhidi ya Dodoma. Naweza kusema kwamba laana ya kocha Pedro imemwangukia Moalin, naweza kusema hivyo.
Ya, unaweza ukasema hivyo, ni kama laana ambayo Pedro kaitoa itakuwa imemwangukia Moalin. Kwa sababu gani? Unajua, sio mara nyingi huwa inatokea kocha ambaye ameshinda kwenye mchezo akafukuzwa. Yaani kocha umetoka kushinda mechi na ukafukuzwa, sio mara nyingi, sio kwamba haijawahi kutokea. Lakini kwa nini unamfukuza kocha wakati huo ameshinda? Unakuwa na sababu nyingine zipi za msingi? Unataka kuionyesha dunia kwamba nyie hamfungiki. Hivyo vitu unajua sometime vinafikirisha, na naamini miongoni mwa watu ambao wamenungunika sana, kocha Pedro Gonçalves atakuwa amehuzunika sana kwamba ningekuwa nimefungwa ningekubaliana kwamba kweli ni malengo ya timu hakutaka kufungwa. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kimetokea sasa hivi kwa kocha Abdulhamid Moalin inatokana pia hata jinsi ambavyo alisikia vibaya kwa kocha Pedro Gonçalves. Hebu niambie nani kafanikiwa mpaka sasa? Kwa sababu Pedro Gonçalves zaidi ya michezo 30 na kitu, si ndio? Hiyo michezo hajapoteza mchezo hata huu mmoja. Ametoka sare baadhi ya michezo. Lakini Moalin ameingia kwenye mchezo mmoja kashinda, ilikuwa dhidi ya Coastal Union, si ndio? Lakini mchezo mwingine kaja kufungwa. Tafsiri yake ni nini? Hana bahati. Ni kwamba kocha Pedro Gonçalves alistahili kubaki hapo. Unajua kuna vitu vingine tunaweza kuchukulia poa sana, kwa sababu angekuwa ni kocha ambaye katoka tofauti na ndani ya Yanga, hakuwa naye pamoja, unaweza ukazungumza kwamba amekuja naye kuja kuitafuta bahati yake. Makosa ambayo alikuwa anayafanya Moalin mara baada makosa ambayo alikuwa anafanya Pedro Gonçalves, maana yake alikuwa anamuhusu mpaka Moalin mwenyewe. Kama Pedro Gonçalves alikuwa hatoshi ndani ya Yanga na wakamwongezea Abdulhamid Moalin ili aongeze ubora, lakini alishindwa kuongeza. Maana yake mtu ambaye alikuwa anakosa ubora sio Pedro Gonçalves ambaye alijulikana anakosa ubora, ni yule ambaye alishindwa kuongeza ubora. Mimi binafsi namtazama kocha wa Yanga, nadhani sio mara kwanza kuzungumza hivi. Hata ukisema nichukue baadhi ya vipande ambavyo nishawahi kuvifanya huko, nitakwambia kabisa mimi katika makocha ambao sijawaelewa hasa kwenye mifumo yao kwamba ni mchezaji ni kocha mzuri ni Moalin. Mimi binafsi nadhani hii ni sehemu ambayo itaenda kumfurahisha sana Pedro Gonçalves, kwa sababu wale waliomuondoa walimuondoa kwa fedhea wakati alistahili heshima. Kumuondoa wakati timu imeshinda maana yake ni nini? Ni kwamba pamoja na kwamba timu imeshinda, maana yake kuna kitu ambacho kimefanya timu ishinde, sio wewe. Umeelewa? Hiyo sasa ikirudi kwenye picha ya kawaida inaweza kana mfikirisha Pedro Gonçalves. Na maana mimi kushinda ile mechi, aliyeshinda ni kocha yupi? Haya, amemleta kocha ambaye mnafikiri anaweza kafanya kwa ukubwa zaidi. Mnakuja Kukutana na kichapo cha goli 3-2 dhidi ya timu ambayo ilikuwa inachukulia ni ya kawaida sana. Hapa naizungumzia Dodoma Jiji. Kwa kweli inafikirisha sana kwa sababu ukiangalia kocha Pedro Gonçalves kaondoka, yuko unbeaten. Maana yake thamani yake kwenye kazi ya coaching ni kubwa mpaka dakika hii. Hata CV watu wengine akizipitia huko wakiangalia kocha kwamba imekuwaje bwana kocha huyu alipita Young Africans katika michezo kadhaa alitoka sare, lakini hii alishinda, hajawahi kufungwa. Kwa maana hiyo watakuja kuangalia vipi walipokutana na Dabi, Dabi hakufungwa. Vipi kwa timu za kawaida ilikuwa hivi. Mwisho wa siku bado itampa thamani kocha Pedro Gonçalves kuliko kocha Morin.
Sawa, kwa mtazamo wako Lugano Israel, umemsikia kauli ya Ally Kamwe kwamba hana wa kumlaumu pia. Kwenye mchezo leo tumeona matukio mbalimbali, lakini tukio kubwa pia la Hersi, huyu ni kiongozi wa juu kabisa kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pengine ameona kile kilichotokea, amepata somo.
Ya, bila shaka kwa Engineer Hersi Said atakuwa ameshapata somo kwenye hiki ambacho kimetokea. Unajua kwa sababu gani hilo somo anajipataje? Muda mwingine kujifanya unajua sana. Kuna msemo ambao sio rasmi sana, wanasema ukienda msalani ukijifanya unajisafisha sana, inawezekana ukatoka na vitu ambavyo havitaki kutoka navyo, si ndio? Au ukijifanya kila kitu we msomi sana, kuna wakati utafanya vitu ambavyo watu wengine watakuona unafanya vitu ambavyo sivyo ambavyo vinatakiwa kwa msomi avifanye. Mfano nikwambie, kuondolewa kwa Pedro Gonçalves, kuondolewa kwake kulikuwa na sababu gani ya kuondolewa kwake? Maana yake hapo ataenda kujiuliza, hivi kwa nini nilimuondoa? Maana yake nisingemuondoa, inawezekana tungeendelea kufanya vizuri kwa sababu kulikuwa timu ilikuwa na rhythm. Huenda kocha huyu kuna baadhi ya vitu ameshindwa kuvifanya kama ambavyo alikuwa anafanya nani? Pedro Gonçalves. Ataanza kujiuliza hivi. Lakini pia ataanza kujiuliza, hivi nilimuondoa Pedro Gonçalves, nimemwacha huyu, hivi huyu ndo alikuwa ananipa, alistahili kujia kunipa majibu au alishikilia nafasi ya Pedro Gonçalves? Kwa sababu kama Yanga walikuwa wanahitaji kumuondoa Pedro Gonçalves, tayari wangekuwa wamemwosha muandaa kocha mwingine ambaye atakuja kukaa kwenye hiyo nafasi. Umeelewa? Mimi ningeelewa sana Yanga kwamba pia wamemleta kocha ili kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ligi msimu ujao. Sasa wamempa Abdulhamid Morin ili kitokee kitu gani? Je, wakati Pedro Gonçalves akiwa kocha, je, alikuwa yuko kwenye benchi? Je, wakati yuko kwenye benchi alikuwa hamshauri? Na kama alikuwa na mshauri, si ndio hayo ambayo walikuwa wameferi wote? Si ndio? Maana yake wanaposema benchi la ufundi lote limefukuzwa, maana yake benchi la ufundi lilifeli. Na Morin pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wako ndani ya benchi la ufundi la Yanga. Kwa hiyo hata wote walitakiwa kuswagwa na kusafishwa kabisa, hawakustahili kubakia ndani ya Yanga. Lakini pia nashangaa sana watu walikuwa wanamsifia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, walikuwa wanamsifia Morin, sijui bonge la kocha, si kwa sababu Yanga walishinda ilikuwa goli 3-4.
Na dhidi ya Coast 3.
3-4. Sababu Okello alifunga goli 2 na Maxi 1. Kwa hiyo ilikuwa goli 3. Wakaanza kuongea yani kwamba Yanga sasa imerudi kwenye mikono salama, kocha mzuri, sijui nini na vitu kama hivyo. Nikajiuliza, hivi kwa siku mbili inawezekana kocha akaweka mifumo yake na vyote vikaweka out kwa sababu yeye kaingia siku mbili basi mabadiliko yafanyike? Sio kweli. Matokeo ambayo yalipatikana kwa Yanga kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union yalikuwa ni bado yanabebwa na kile ambacho alikuwa anakifundisha Pedro Gonçalves. Na hata huu mchezo pengine unashusha asilimia kadhaa tu za mafundisho ya Pedro Gonçalves, sababu ule mchezo uliopita inawezekana kuna vitu ali inject kwa wachezaji kwamba mkafanya hivi na hivi na hivi na hivi, vikashindwa kuweka out kwenye huo mchezo. Na hapo bado kuna asilimia fulani ambazo bado Pedro Gonçalves bado zinafanya kazi. Yaani sio rahisi kocha aliyetangulia akatoka, si ndio? Alafu kocha mpya yani akafanikiwa kwa sababu ya yeye mwenyewe Hapana, lazima kuna vitu ambavyo inabakia vya kocha aliyetangulia. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kama kufeli huku sio kufeli kwa kocha, huku ni kufeli kwa uongozi wa Yanga ambao waliamua kumfukuza kocha kipindi ambacho yeye ana ushindi mkononi. Kulikuwa na haja kama kipindi kama hiki, kama ingekuwa ndo ameshafungwa sasa hivi tuseme Pedro Gonçalves, mimi ningeona ilikuwa sahihi kufurushwa kwa sababu tayari timu imeshafungwa. Umeelewa? Timu imeshafungwa, kwa nini tufungwe? Kwa hiyo hii unbeaten ambayo Yanga wamekaa ni ya 40 kama na tatu au na mbili. Umeelewa? Unbeaten ya Yanga mpaka sasa imekuja kuvunjwa na Abdulhamid Moulin, kocha ambaye ni caretaker wa Yanga. Hii ni historia ambayo inatokea kwamba uongozi ulimuona kocha aliyekuwa ameishikilia unbeaten hafai, aje mwingine ambaye alikuwa msaidizi wa ule kocha, sasa kaitoa unbeaten, hakuna unbeaten tena. Na nani katoa unbeaten? Ni Singida, ni Dodoma Jiji akatumia katika uwanja wa Singida. Dodoma ilikuwa inachukuliwa kama ni timu ambayo ni kama mtoto wa nje ya ndoa wa Yanga. Umeelewa? Yaani ambaye Yanga anaweza akamkataa kwamba sio mwanangu au akamkubali ni mwanangu kutokana na jinsi ambavyo watu kwa wanahisi. Mimi kwenye kipindi nikazungumza nikasema hata kama kuna mazingira ambao watu wanazungumza kuhusiana na Dodoma na Yanga, lakini mimi najaribu kuwaona wachezaji ambao wana matamanio ya mafanikio yao. Mwisho wa siku unaweza ukaagizwa fanya hivi au usiagizwe au kwa mazingira akawa hivi, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo ni wewe sasa itabidi ukavifanye. Si ndio? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo working spirit yao nadhani imewatoa pale Dodoma Jiji na wamewawauti shaini Yanga kwenye maamuzi ya mwisho. Lakini kocha utaona hata mabadiliko. Umeona sasa madhaifu ya kocha na Abdulhamid Moulin. Mabadiliko ya Depu pamoja na Buba yametokana na mashabiki. Yaani kocha mpaka ulazimishwe na mashabiki ndio unaenda kufanya mabadiliko. Lakini mabadiliko hayo yameingia, hayajaenda kutoa matokeo yoyote. Ina bado wewe kocha unaonekana bado hujiamini. Si unanielewa? Si unaona umemwona Buba popote ambapo kafanya kitu cha maana zaidi ya kukimbia kule pembeni akapigwa ngwala ndo basi pale. Niambie Depu kafanya nini?
Kutokana na muda alioingia
Muda alioingia ulikuwa ni mchache, 85.
85.
Kwa hiyo lakini utaionaje thamani ya mwalimu kama mpaka ulazimishwe na